Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal katika suratu Baqara anasema, qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tukawaambia tokeni nyote hapa, na huko mnakoelekea ulimwenguni nitaleta huda, nitaleta uongofu, nitaleta Uislamu, nitaleta sheria, nitaleta taratibu. Faman tabia hudaya, atakayefuata sheria hizo au atakayefuata dini hiyo, fala khawfun alaihim, hatokuwa na uoga, hatoogopa siku ya kufa anakokwenda kukoje, wala hum yahzanun, na wala hatokuwa na huzuni aloyaacha duniani yataendelea vipi. Sababu bila shaka Mwenyezi Mungu amemuonesha safari yake. Kufa ukifanikiwa uogope unakokwenda, kwa sababu unatokewa na malaika kabla na wanakuonesha unakokwenda ni pahala pazuri. Sisi wengi tunaogopa kufa kwa sababu amartukumud dunya wa kharrabtukumul akhirah, mmeipamba, mmeitengeneza, mmeienzi dunia na mmeiharibu akhira. Kwa hiyo mnaogopa kwenda kule mliko haribu mkaacha mlipotengeneza. Hakadha nakrahu almaut, hii ndio sababu ya kuogopa kufa. Sasa muumini roho yake ikitolewa, Allah sema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hana hofu anakokwenda, hana huzuni anayoyaacha. So mfano leo una nyumba yako Tanzania, kisha ukaambiwa umejengewa nyumba nyingine Dubai, acha hii ukaishi ile, bila shaka jibu unalo. Ndio mfano wa dunia na akhera. Mnasaba wa aya hii Waislamu ni kutolewa au ni kufukuzwa Nabii Allahi Adam peponi. Kuna mambo yalitokea, akaambiwa ihbitu minha jamia, tokeni. Siku alipotolewa peponi alitoka na mkewe Saida Hawa Umm al-Bashar, na siku hiyo Ibilisi naye alitimuliwa mbinguni, kwa sababu Iblis mal'un mwanzo hakuwa mbaya, alikuwa anaitwa Azazil, alikuwa akiishi duniani akatenda ibada sana, akakubalika, akapelekwa mbinguni. Alivyoharibu aliyoyaharibu, akashushwa kwa mara nyingine Iblis. Lakini pia wanasema huyo Adam alishushwa India na alizikiwa kule, alifia kule, japo Maka amefika. Na mkewe Sayyida Hawa alishuka Jidda, Maka. Na Iblis siku hizo hizo naye alishushwa mmoja kati ya milima fulani fulani Iraq. Wa unzilatil hayya, na nyoka naye alikuwemo katika kutimuliwa. Nyoka ulipata nini huko nyoka wewe? Wanasema katika viumbe ambavyo Allah ameviumba katika wadudu au wanyama, nyoka ni mbaya zaidi kwa sababu ana ushawishi na fikra kali kuliko Wanyama wengine. Na itoshe tu, nyoka ni alama ya shetani, ni alama ya uovu. Na itoshe tu katika adai insan, maadui wa mwanadamu, na nyoka akiwemo. Na itoshe tu, ukimuua nyoka unapata thawabu, na kumuua nyoka ni sunna. Uqtulu al-aswadain alhayya wal-aqraba. Allah, Mtume anasema uweni vyeusi viwili mkiviona. Hata sasa hivi msikitini unasali tena, hukumu hii imekuja huko ndani ya sala. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil. Huko unasoma, wache sala yako, tafuta bakora hata ile ya kusimamia khatibu, muue pale pale, afu endelea na sala yako. Umeona umuhimu, hata ndani ya sala huambiwi usubiri. Sasa wewe jitie darueshi sasa, muone nyoka anakuja, alafu uanze kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hakuachi, wallahi hakuachi. Sasa huyu nyoka alisababisha kumshawishi Sayyida Hawa Umm al-Bashar mpaka wakamkosea Allah kwa kula matunda waliokataza. Alipata fursa ya kwenda kuongea na Sayyida Hawa. Sali, wakati anakwenda kuongea na Sayyida Hawa, Adamu alikuwa wapi? Mkeo usimwache ache. Na hii ndio itakuwa nukta ya leo, lakini nukta yenyewe ikumbukwe, tupo ukingoni kabisa mwa kuumaliza mwezi wa Shaaban unakwenda, lakini hatujuti, tunafurahia kwa sababu mbele yetu unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nigusie kidogo nukta mbili kuhusiana na Shaaban, sababu mengine yashapita. Na hii Shaabani ina kipengele kimoja. Hichi kipengele kitaturudisha hapa, nyoka huyu alioleta ushawishi mkubwa kwa wanandoa wawili hawa. Ukisikia maana ya Shaaban huwa tashyib. Shaaban ni mwenezo, ni kueneza kheri. Mwezi wa Shaaban sio kama vile tunaofikiria ikhwan. Kibarul ulama wanasema mwezi wa Rajab uliopita ule ni mwezi wa ziraa, ni mwezi wa mazraa. Ukisikia dunia mazraul akhira au mazraatul akhira, dunia ni shamba la akhira. Bila dunia hupati akhira, bila dunia hupati kuvuna akhira. Basi Rajabu imefananishwa na wanawachuoni kwamba ni mwezi wa kupanda Rajab kwa ule utukufu wake. Lakini Shaaban ni mwezi wa sikaya, ni mwezi wa sakiyul ma, ni mwezi wa kumwagilia, ni mwezi wa kupalilia. Ama Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Yule mtu ambaye hajapanda na hajamwagilia Shaaban, Ramadhani anavuna nini? Wewe umepanda nini? Umeshamwagilia? Ramadhani haiingilii kwa ghafla. Ukiingia kwa ghafla, athari zake ni zile zinazotokea kwamba tarawehe unaanza mwanzo, siku za mwisho umekata. Sala unaanza mwanzo, siku za mwisho umekata. Unafunga mwanzo, katikati unaachia. Mtu yoyote anayekurupukia Ramadhani lazima itamshinda. Ramadhani haipokelewi hivyo. Na wengi tunasema Ramadhani ikija ni mwezi wa kuagana na maasi, kwa sababu ni haramu kuyafanya Ramadhani, lakini miezi mingine ni sawa. Hatujaifahamu bado Ramadhani. Ramadhani inaandaliwa hivi sasa mubakira, asubuhi, bukra, mapema kabisa, ndo hapo unaandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rajab, Shaaban. Sasa huu mwezi wa Shaabani pia ni mwezi haumo katika ile miezi mitukufu. Mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhani katika zile orodha za ile miezi minne mitukufu, hii haimo, lakini kwa sababu ina matukufu mengi na makubwa, basi automatically imepata utukufu kuliko ile iliyotajwa.
Shaabani una mambo mengi sana. Kwanza wenyewe upo katikati ya miezi mitukufu. Mwezi mtukufu wa Rajab mwanzo, katikati Shaabani, kisha Ramadhani, ambao Ramadhani status yake umetajwa kwa jina lake kabisa ndani ya Qur'an. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ramadhani imetajwa kama ilivyo ndani ya Suratul Baqara. Sasa katikati zimezunguka mwezi wa Shaaban. Na Mtume akaeleza Rajab shahrullah. Rajab ni mwezi wake Allah, ni mwezi wake. Na mwezi wa Rajab una majina 28. Waarabu walikuwa wakiita shahrul asam, walikuwa wakiita mwezi kipofu, mwezi bubu, mwezi kiziwi, mwezi wa pekee, kwa sababu walikuwa wakiuadhimisha. Rajab historia yake hata kabla ya Uislamu, zama za jahilia walikuwa wakiutukuza mwezi wa Rajab. Na Rajab tumeona juzi tukio la Isra. Kuna baadhi ya watu ile siku ya Isra walifunga. Tusiwe na hati miliki ya dini. Hii dini ingekuwa kunaweza kumiliki, basi kuna baadhi ya watu wangewafukuzia mbali katika Uislamu wengine. Kuna watu ni wakali, lakini haitakiwi tukatazane kheri. Wapo watu kwa tukio la Isra walifunga saumu, na wengine wakasema saumu hizo mmezitoa wapi? Ni mambo ya tashbihi tu, ni mambo ya istimbati tu, ni watu kuwaza kheri tu, kwa sababu saumu ya Ashura Mtume aliwauliza Mayahudi sallallahu alaihi wasallam, le tasumuna hadha al-yawm, kwa nini mnapenda kufunga Mayahudi wenzetu siku hii? Wakamwambia, wewe hujui bwana, sisi tunafunga kwa sababu hii ni siku ya historia, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimnusuru Nabii Allahi Musa, akapiga bakora yake kwenye bahari ikafunguka njia, akapita akaokoka Nabii Musa, wa ahlaka aduwihi jazzar Fir'aun, lakini pia akaangamia akahiliki adui yake Firaun. Sasa hii ni siku kubwa, sisi huwa tunaienzi kwa sababu ya Nabii Allah Musa. Basi mtume wa Allah anampenda na anamheshimu Nabii Musa, hakupuuza. Akasema, ikiwa nyinyi wajanja wajanja mnafunga kwa ajili ya kumwenzi Nabii Musa, basi mimi na wafuasi wangu tuna haki zaidi kumwenzi Musa kuliko nyinyi. Mi Musa ni kakaangu hasa, wala sio maskhara. Mtume akatuamrisha tufunge Tasua, Ashura. Unaona sasa. Sasa ikiwa haya mtume kafunga kwa sababu ya mwenzie Nabii Allah Musa, nikuulize swali, mimi na wewe hatufungi kwa ajili ya Musa alayhi salam Ashura? Si tunafunga ni kumwenzi tu. Sasa tuje tena Musa na Mtume Muhammad, nani anakubalika kwako? Unajua mwenyewe, bila shaka mtume kwetu ni zaidi kuliko Nabii Allah Musa. Kwa hiyo ndio maana wengine wakasema hapana, hii siku ya Isra tutafunga kumwenzi Mtume Muhammad kwa sababu ni wapenda kheri, na innamal a'malu binniyat, ili wala haliingia kilini umkufurishe mtu umtoe katika Uislamu, haina haja hiyo, usiwe mkali sana katika dini. Shaabani sasa hii ilivyoingia na utukufu wake, mwezi wa Shaaban matukufu yake ni kama yafuatavyo. Mwezi wa Shaaban, kwa anasema Ramadhani, Rajab ni mwezi wake Allah, Shaabani shahari, ama huu wa Shaabani ni wangu mimi, na mimi nakubali ni mwezi wa Mtume Muhammad. Wa Ramadhan shahru ummati, Ramadhani ni mwezi wa umati wangu. Walaqad summiya Ramadhan bimardha dhunub, umeitwa Ramadhani kwa sababu ya kuteketeza vitendo vyetu viovu na vichafu. Ama huu Shaaban una mambo makubwa sana katika historia ya Uislamu. Tukio la mwanzo ambalo limefanyika katika mwezi wa Shaaban ni kitu kinaitwa tahwilul qibla. Tahwilul qibla. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua alikuwa akielekea Palestine pamoja na Maka wakati yuko Maka. Alipohamia Madina ikawa tabu kuelekea Maka, ikawa Maka amewapa mgongo.
Mayahudi kuja kumfedhehesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamwambia, wewe si upendi kufuatana na sisi, kujifananiza na sisi, mbona unaelekea kibla chetu? Na Manasara nao wakamwambia, unaona unaelekea kule kule Yerusalemu kwetu, unaelekea Baitul Muqaddas, msikiti wa mbali, na wewe hutaki kufanana na sisi. Basi Mtume akiwa anasali akawa anapata tabu, anaelekea juu na wao wanamtizama, unaelekea juu lakini mweli umeelekea Palestini. Akawa anatamani aelekezwe aelekee Makka. Basi akiwa katika msikiti unaitwa Qiblataini, zikashuka aya akiwa anasali sala ya rakaa 4, aya mbili za kwanza ikashuka, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tumekuona ukibadilisha uso wako unaelekea mbinguni. Yote ni shida, unatamani uambiwe uelekee Maka. Basi sisi tutakuonesha kibla, sio tunachokiridhia sisi, unachokiridhia wewe. Ndio Mama Aisha asema, wallahi rabbaka ya Rasulallah, ama Mola wako ewe mtume wa Allah anafanya haraka sana kufanya kitu tu ili kusudi uridhike. Basi mtume rakaa mbili kaelekea Palestini, mbili nyingine kageuka pale pale akaelekea msikiti mtukufu wa Maka mpaka leo. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam, elekeeni Maka. Hapa mnaona mlivyokaa hivi, mmeelekea Maka. Hii ishu hii ilikuwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Umeona mwezi wa Shaaban, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Katika sura Al-Qamar kuna tukio la kupasuka mwezi vipande viwili. Mfalme wa Ghassan wa Syria alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka nikuamini, lakini unipe hoja na burhan na dalili. Na hoja yangu nataka sasa hivi mchana kweupe kuwe usiku, ukishakuwa usiku mwezi ushuke mpaka ardhini uje hapa Maka, kisha ukija upasuke vipande viwili, kipande kiende kulia kwako, kipande kushoto, kipande cha mwanzo kiseme ashhadu an la ilaha illa Allah, kipande cha mwisho kiseme wa annaka Muhammadar Rasulullah. Hili jambo kubwa hili, si dogo kabisa. Ikabidi amuulize Sayyidina Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yumkin, ili swali la leo si mchezo, linawezekana hili? Akaambia, kabla hajaumbwa mzee wako Adam miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu aliuzungumzisha mwezi akiuambia ukutii kwa chochote unachokitaka. Witi akaambia qamar wai taal inzil, mwezi njoo. Mwezi ukaanza kushuka, ukapasuka vipande, ukashuhudia, kisha ukajiunga mwezi ukapanda mpaka juu, kukawa kweupe. Hata wale watu wanaodai wanakwenda mwezini, insaha, ikiwa madai yao ni ya kweli, basi huwa wanasema wanaukuta mwezi una alama ya kupasuka. Mabwana, hili lilikuwa mwezi wa Shaaban, lilikuwa mwezi huu wa Shaaban. Lakini kuna ibada ya zaka ambayo hii zaka wapewe mafukara maskini Waislamu. Hii ni kodi yake Allah, kila mwaka anaikusanya hii, na amekuwekea kiwango maalum, na usipompa anakuja kukunyang'anya mali yako bila kiwango. Hii nayo ilianzia Shaaban, lakini nafunga hizi tunazozielekea zote ilikuwa ni Shaaban. Lakini pia kuna aya katika Suratu Ahzab ikisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina, mpaka mwisho. Aya hii inatutaka tumsalie kwa wingi na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ilishuka mwezi wa Shaaban na ni aya ambayo imekuja kutuonesha miujiza. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu. Hapo wa malaikatahu maanake unasemaje ujue? Hakika rais, unaanza kwanza, hakika mheshimiwa rais, sijui mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais fulani pamoja na mawaziri wake wamtembelea Sheikh Othman Michael. Unaonaje jambo hili? Yaani unasema rais na mawaziri wake wamtembelea Sheikh Othman, Huyo anayetembelewa atakuwaje? Kwa mfano, ndio pale unaposema inna Allaha, yeye Allah, alafu ongezea wa malaikatahu, na malaika wake wote mbinguni na ardhini, yusalluna ala nabii, basi hawa wote wanamsalia, wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad. Alafu ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu, waumini, sallu alayhi wasallimu, sallu alayhi wasallimu. Kwetu kuna kitu kimezidi. Kwanza msalieni, wasallimu alayhi taslima, msalieni kisha mumsalimie, yani sala na salamu. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Habiballah. Lazima umsalimie na umsalie. Lakini yeye Allah hajaweka salamu kwa malaika wala kwake, yeye ameweka sala zake tu. Kwa nini? Kwa sababu hata nilipoingia hapa, nilipokutana na Sheikh Suleiman, tulisalimiana. Unajua kwa nini tulisalimiana? Kwa sababu sisi tuliachana wiki nzima. Sasa sisi hapa tunatakiwa tumsalimu Mtume kwa sababu tuna tabia ya kumwacha. Mara nyingine leo ni Ijumaa, ni siku muhimu, lakini mpaka tokea asubuhi hujamsalia. Kwa hiyo lazima umsalimie, lakini Allah na malaika wake hawamwachi, ndio maana hawamsalimii. Hivi sasa nikitoka katika mimbari sisalimiani na Sheikh Suleiman, tushasalimiana tena, hatujaachana. Lakini wiki ijayo kama anakuja tutasalimiana tena kwa sababu tunaachana. Lakini ni kuonesha Allah hamwachi mtume, na hii aya na uzito wake ilikuja mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Shaaban. Na Ubay bin Ka'b akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitaka nitoe robo ya masaa 24 kukusalia, masaa 6. Mtume ambia, inshiita wa inzita khair, ukitaka sawa, lakini ukiongeza ni bora. Akaambia basi nitaka nifanye sudus. Akaambia ukipenda, ukiongeza bora. Akaambia nifanye nusu siku nzima. Akaambia upendavyo, ukiongeza ni bora. Ambia basi 24 saa, nataka nikupe siku nzima. Akamwambia upendavyo, ukizidisha ni bora. Ambia basi maisha yangu yote nakusalia. Akaambia sasa hapo na wewe jiandae kufunguliwa kila kitu chako, na wewe jiandae kubarikiwa maisha yako yote na kupewa neema na Allah. Sasa huyu akawa anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nzima, maisha yote. Anamsaliaje muda wote? Na mara nyingine ataingia ndani ya sala kusali. Naam, inawezekana. Hata ukiingia ndani ya sala sema hivi, Allah anamsalia Mtume kwa idadi ya rakaa zote za sala na vitendo vyote. Basi wewe utanidili na sala, lakini kila unachokitenda ndani ya sala kinatafsirika ni sala ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna wanawachuoni wamemsalia Mtume dunia nzima. Maana mtu anasema ya Rab, namsalia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kwa idadi ya viumbe wote watakaomsalia na hata wale ambao hawatomsalia. Jibu lake unapewa idadi kwamba viumbe wote ile hesabu yake ni idadi yako kumsalia Mtume. Ndio maana watu wanafanikiwa mapema. Wewe unasema mbona namsalia kila siku hiyo mara mia mara mia? Kuwa mjanja katika kheri. Ndio maana watu wanafungukiwa kwa haraka sana. Namkuta mtu mbona mimi na kama namzidi kumsalia Mtume. Watu huwa wajanja katika mambo ya kheri. Kuna ihda amrain, kuna ile jiwe moja kwa ndege wawili katika mambo ya kidini. Kuna kitu atadakhulu fil ibadati, mwingiliano wa kiibada, mtu hataki kukosa. Wakati ni mmoja, lakini nataka tahiyatu masjidi na kablia nitafanya vipi? Kuna atadakhulu fil ibada, watu wanakuwa shortcut katika amali. Kwa hiyo kuwa na awareness katika mambo kama haya. Lakini mbali ya yote, yeye mwenyewe pia alikuwa akithirisha sana kufunga mwezi huu wa Shaaban. Na mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao una matukio. Miongoni mwa matukio, amali zile zinapandishwa mbinguni. Mfanyabiashara yoyote yule, kuna wakati anautaka sana. Unajua wakati gani? Ni ule wakati wa mahesabu. Wakati wa hesabu, mfanyabiashara anaupenda mahesabu.
Sasa sisi mahesabu yetu ya amali yanapandishwa au matendo yetu yanapandishwa kwenda mbinguni mara tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Yanapandishwa kwa siku ile kabla alfajr na baada al-asr, pale zinaondoka amali zetu tulizozitenda. Ama usbuia, yaum al-ithnain wa yaum al-khamis, Jumatatu na Alhamisi, turfa'u ay tu'radu amalul ibad, matendo yanakwenda. Hii sasa Rajab, Shaaban yanakwenda mbinguni, na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam anapenda matendo yake yaende akiwa amefunga katika hii Shaaban. Yanapanda matendo yetu mahesabu tena yanaenda mpaka Sidratil Muntaha, mpaka pale Mwenyezi Mungu anayatizama yakifika pale katika mkunazi. Na alipofika kule Mtume Isra aliyaona matendo, akaona vitu vinapanda vingine vinashuka. Hata alipouliza nini hivi ya Rabbi, asema haya matendo ya waja na kinachorudi ni majibu yao. Lakini mbali ya yote kuna kitu kinaitwa nisfu Shaabani ambacho kimepita. Nisfu Shaaban ni siku ambayo unajua kila rais akikaa madarakani kuonesha fadhila zake na utu wake, huwa kuna baadhi ya mambo anayafanya mwenyewe, kuwaacha huru watu magerezani. Hili ni jambo kubwa, tena watu ambao itakiwa wanyongwe, wameishi miaka tele. Si mnawasikia mitaani, mzee ameishi miaka 40 gerezani, amshukuru sana mheshimiwa rais, namna kama hii. Ili nalo Allah analifanya kila mwaka. Kila mwaka Mwenyezi Mungu anawatizama waja wake wote ambao ilikuwa ni motoni tu. Hawa ilikuwa kilichowaepusha na adhabu zake ni kifo, walikuwa wanasubiriwa, lakini Allah anaamua maksud kuwafungulia ukurasa mpya. Hili linafanyika katika mwezi huu wa Shaaban, isipokuwa watu wawili tu. Miongoni mwa watu wawili hao, mtu wa mwanzo mushrikan billah, mtu alomshirikisha Allah, hapati, hatolewi gerezani. Lakini mtu wa pili wa mushahin li akhihi, ni mtu ambaye ana chuki, ni mtu ambaye ana fundo, ni mtu ambaye ana magomvi, ima na ndugu yake ama na mke wake. Hata mke wako ni ndugu yako vile vile. Nabii Allah Ibrahimu aliulizwa, waman takunu hadhihi, huyu nani yako? Asema innaha ukhti, huyu ndugu yangu. Alisema hivyo. Almuslim akhul muslim. Na wanandoa wengi wana magomvi mengi sana. Msigombane ndugu zangu Waislamu. Kuna baadhi ya watu wamesamehewa, lakini mtu na mtalaka wake hawajasamehewa kwa sababu wana vifundo. Na nikuambieni kitu kimoja, mkiwa ndani ya nyumba msione kugombana ndo suluhisho, msione magomvi ndo suluhisho. Tukate kidogo khutba, tutajua baada ya khutba ya pili nini kinaendelea. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Akhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyillah. Nichukue fursa hii kukuhusieni tena nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, sio mkigombana ndani ya nyumba suluhisho ni kuachana. Kuachana inaweza ikawa sababu ya kuanza tatizo kubwa zaidi. Msikimbilie kutaka kuachana, ila tafuteni sababu. Na miongoni mwa kuamiliana vizuri, huruhusiwi kumkanya mke wako mbele za watu au mbele za watoto. Katika haki sita za mwanamke ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazisema, anasema usimkanye mke wako mbele za watu. Mimi nitakwambia mbele za watoto usimkanye. Kuna baadhi ya watoto leo hawataki kuoa wala hawataki kuolewa kutokamana na vile walivyowaona wazazi wao. Mtoto hata kama mke wako amekuudhi vipi mbele ya watoto, usimpige. Ukifanya action yoyote mbele ya mtoto, wallahi hata kama yule mtoto ana miaka 3, ana miaka 4, 5, Atasahau yote katika maisha, lakini aksheni hiyo haisahau. Hata aje kuwa kikongwe na kizee alozeeka, hawezi kusahau kitendo cha kumpiga mama yake mbele yake. Uwe na smile, uwe na sura kubwa. Ukimwona mke wako amekuudhi kupitiliza mbele ya watoto, mwite, mwambie mama fulani, hem, tuingie ndani. Hata kama umekasirika, unakaribia kupasuka, mwite, mwambie hem, njoo ndani mara moja. Na wala si kumwita kwa ukali, hem, njoo huku, hapana. Mwite taratibu tu, hem, njoo kidogo tuzungumze. Ukifika kule, zungumza naye, msahihishe. Kama utamfinya utajua mwenyewe utatumia mbinu gani mpaka mwekane sawa, lakini haipendezi kumsema mkeo mbele za watu. Uwe na stara, usimsemeze, na pia hata ile mabaya yake usiyataje taje. Utashangaa leo bwana, kuna hata baadhi ya makhatib akikosana na mke wake, basi kashapata hutuba ya Ijumaa, na mke yuko kule nyuma anasikia. Angalia, kuna sehemu moja ilikuwa ni msikitini kunafanyika itikafu au kongamano, basi kila mtu mmoja akawa anaambiwa, shekhe, njoo na wewe tusikie fikra zako. Maamuma kila mmoja anakuja kuchukua kipaza sauti, anapita mbele. Sasa mmoja alipopita akasema, mimi hapa bwana napenda sana mambo ya kheri, lolote lile mkiniambia itikafu nipo tayari, lakini kama kuna mtu atakayenizuia kwenda peponi, basi mimi ni mke wangu. Nikitaka kutoa sadaka anazuia, anasema unatoa nyingi. Nikitaka kutoa zaka asema yote upeleke msikitini, kwa nini? Basi huyu mke wangu, na vile anavyosema pale, mke wake yuko pale pale, hayuko mbali. Basi mke wangu ndo mtihani wangu, nikitaka kwenda sabili la, anaambia wewe unaenda labda kwa mke mwingine. Mke yuko pale pale. Mke naye akashindwa kustahamili, mke akashindwa kustahamili, naye akawa anakuja mbele. Bila shaka kiongozi anawajua kwamba hapa yataanza maneno, lakini si maneno, vitaanza na vitendo baadaye. Na mke alipofika mbele akaitwa, ambia njoo kidogo. Akatulizwa tulizwa, lakini hakutulia. Akaja kwa spidi, akachukua kile kipaza sauti, asema huyu, aha, kumbe wewe umemwaga mboga sasa mimi namwaga ugali, ngoja nikuoneshe. Akataja mabaya mengi ya mume wake mpaka sehemu ya dini ikawa ni ugomvi tena. Kwa nini umseme mbele za watu? Usimseme mbele za watu. Na jitahidi kushirikiana naye sana, jitahidi sana kushirikiana naye. Salini pamoja, fanyeni ibada pamoja, mkijenga fanyeni pamoja, usimwachie. Mkienda harusini nenda naye pamoja. Sio mke wako anaenda harusini peke yake, hapa mnamuingiza ibilisi ndani yake. Ndio maana ndoa zinaharibika. Nabii Allah ya Adam, nyoka alipata upenyo wa kuja kumshawishi mama Hawa, akamwambia ndio mmekataza kula haya matunda, kama mtakufa wala hamfi tena, ni mazuri na mkiala mtabadilishwa maumbile, baada ya kuwa binadamu mtakuwa malaika na mtaishi milele. Angalia mimi na yala wala hayana shida. Nyoka akawa anachuma, ametumwa na Ibilisi, ametumwa na Ibilisi. Ndio maana tunasema kuachana ni wazo la Ibilisi ambalo analitekeleza mwanadamu. Kuachana ni wazo la Ibilisi, akamtuma wagombanishe na Mola wao, ikibidi waachane. Akaanza kumshawishi kula haya matunda kadha kadha, lakini huyu nyoka huyu hakuthubutu kumshawishi ile kipindi yuko pamoja na Adam. Na wewe mkeo mmenuniana wiki nzima, anaenda harusini peke yake, anaenda wapi? Ndo anakotongozwa huko, ndo fitna zinapoanza. Ukiwa naye hawezi kupata fursa. Kwa maana hiyo ni jambo la lazima, wala si jambo la khiari. Mkeo akienda kliniki, acha mambo yako, nenda naye. Mke wako anaenda kujifungua, acha mambo yako, nenda naye. Akienda kufanya ultrasound ya tumbo lake, acha mambo yako, nenda naye. Akienda kutambulisha kitambulisho gani, anaenda kutafuta kitambulisho gani, nenda naye mke wako. Tunamwomba Mungu azilee ndoa zetu insha Allah, na tunamwomba Mungu atubarikie ndani ya Rajab na Shaaban na atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidayni Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashsharati alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahir az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa nakkis a'daka a'da ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuru.